Kama bado yana utata. Wako ambao mnasema masaa 48, lakini wako ambao wanasema bado uongozi unasema hautoshi, anatakiwa apewe muda. Vipi kwenye hilo?
Hapana, masaa 48 ni mengi kwanza, kwa sababu vilio vya watu vimekuwa zaidi ya siku 3 kwenye mitandao, maybe 5. Kwa hiyo inamaanisha ilitakiwa hiyo tu iwe dalili ya kueleza kwamba watu hawataki maamuzi walioyafanya. Itakiwa yafanye maamuzi, itakiwa kwanza watoe tamko, sio kutoa kwenye aliko la kuchukua tena maoni. So masaa 48 ni mengi sana, lakini kwa sababu tumeheshimu uongozi na tunawapa muda waweze kufanya ambacho wanataka kufanya.
Steve anasema ataenda mahakamani. Kwani unahisi kuna mahali kikatiba nyinyi mmemkosea?
Steve ni mchekeshaji na ni msema chochote. Kwa hiyo it's like kusema hicho ni anaonyesha jinsi gani ambavyo anaimudu na nia yake ya uchekeshaji. Kwa hiyo hamna kitu anachokiongea anachokielewa, na kama tulivyosema ni mshikaji poa sana. Anaona anachekesha, muungwana pia. Lakini kunapokuja kwenye masuala haya ambayo sisi tunayazungumzia na tunayataka na njia tunataka kwenda. Unajua kuna swala kwamba sifa ya usemaji, lakini na ile tunataka tuende direction gani? Huu muziki wetu tumeuchukulia poa muda mrefu sana. Watu watupige hela. Sheria za mirabaha zimetungwa toka mwaka 99. Watu walikuwa hawapati hela, ndio tunaanza kupata hela 2022. Hebu angalia hicho tu. Tuzo zimepotea miaka 9. Unaona? Miaka 9 hakuna tuzo. So imagine, alafu tunataka tuende mbele kihivyo, alafu ghafla tunaweka mtu ambaye anakuja kuongea uchekeshaji. Anauza wewe haujui harakati za wasanii na matatizo yao, unawezaje kuwa msemaji wao? Anakuambia kuku na bata wanakaa pamoja. Hilo ndio jibu kweli la msemaji. Akija hapa msemaji wa shirikisho la muziki la Canada anaongea naye nini? Unaona? Steve nikimwambia aseme intellectual property, ataweza kusema intellectual property? Nikimwambia aseme blanket licensing, anaweza? Au anaelewa ni nini? Unaona, mrabaha anaelewa ni nini na unafanya vipi kazi. Kuna siku alikuwa analalamika anasema kwamba eti haki za wasanii anapigania, nikakutana naye Container Legend ananunua CD fake. Wewe una uchungu na usanii, unaweza ukanunua CD bootleg kwa wale watu wanauza CD za uongo. Unaona, nikamsema nikamwambia wewe unanunuaje CD fake afu wewe ni msanii? Yaani kifupi hapo unahalalisha kazi za wasanii wenzako kutumiwa ambavyo sivyo kihalali, wasipate hela. Unaona? Wewe kama msanii unaeleweka, mimi sitakiwi kumtumia wimbo msanii wa msanii mwingine, mtu ambaye ameniomba tu wimbo wa huyo msanii. Mimi nimeimba kuna Torati ya Mtaa, mimi nimeimba kuna Prices Nikimbishi Torati ya Mtaa ni ya Chindo, niko na FDQ pamoja na Dully Sykes. Siwezi kumtumia mtu yoyote. Unaona? Lakini sasa nikimtumia mtu, unaona? Lakini mimi kwangu naona ni bora. Lakini ule wimbo haujahiti kama ulivyohiti wimbo wa Lisa, haujahiti kama Loyalty ya Darasa, haujahiti kama utaniambia nini ya Professor J. Nimetulia. Sababu sisi Bongo tunatoa tuzo kwa umaarufu zaidi kuliko ubora. Wangeusikiliza wimbo wangeelewa mimi nimeongea vitu gani kwenye wimbo, lakini kusikiliza sio kivile na wimbo wa kupiga kwenye media kihivyo, na nilikuwa Marekani kipindi kile hata kufanyia promotion, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimekubali matokeo, ingawa natamani katika uandishi bora ungeweza kuchagulia ule, kwa sababu ni kitu cha msingi nimeongea, lakini haupo. Mimi nitafanya nini sasa?
Sawa. Umefanya vizuri. Narudi kwako. Comment ni nyingi kwamba Wakazi siku hizi amekuwa mwongeaji, amekuwa afanyi promotion, afanyi mziki, yeye kazi yake kushinda Twitter kukosoa mambo. Unawaambia nini watu wanaozungumza hivyo?
Anasema hivyo atakuwa ajitambue, ajielewe. Mimi navaa kofia nyingi, sio tu hizi za kichwani, lakini kofia nyingi. Mimi ni msemaji, ni waziri kivuli wa ACT Wazalendo nje ya bunge kwa sanaa, tamaduni, michezo. Naendaga COSOTA, napigania wao, naenda BASATA, nafanya mambo na push. Na ni mwenyekiti wa bodi mbalimbali za taasisi ambazo zinadili na wasanii na shughuli zangu zingine binafsi. Lakini utasemaje mimi siongei wakati mimi nimetoa album mwaka jana? Niambie wasanii wangapi wametoa album na mimi niko nominated katika tuzo ambayo album imetoka mwaka jana. Nimekutajia wimbo wa kutetea wanawake huo mwaka jana. So it's like mtu akiongea vitu kama hivyo na ameamua tu kuongea yeye anavyotaka, lakini mimi muziki nafanya, lakini nina kofia nyingi. Mimi nilikuwa mgombea ubunge 2020, bado nimetoka kule sijakaa vizuri sawa kurudi kwenye sanaa kivile, lakini ingawa nimetoa hiyo album na huo wimbo mmoja, kuna album ya Max, mimi nipo vile vile. Ukisikia album ya Max, huwezi kusema mimi sifanyi muziki. Album ya Nikimbishi ya Welcome to Gambosh imetoka juzi, nipo vile vile. Utasemaje mimi sifanyi muziki? Sio mpaka nitoe single namna ambavyo wewe umenizoea nitoe ndio uone kama mimi nafanya muziki. Lakini sawa, tutaenda tutaona jinsi gani either nafanya au sifanye, tutajua huko mbeleni. Mimi mwaka huu niko kwenye tuzo na nimetoa album, na album hata mbili zinaweza zikatoka mwaka huu kama sio tatu tukijumlisha na sisi sio kundi SSK na zaidi PDMC na Sijamoka. Muziki uko mwingi, lakini unaotoka katika mazingira gani? Ndio maana tunakaa huku pamoja tunafanya mambo. Mimi sasa hivi ukiniona naongea ni kwa sababu ni uchungu wa wasanii wachanga, sio hao mbwa wazee kama mnyani wazee wa wenzangu. Hapana. Wasanii wachanga hawezi kujua namna ya kufanya mziki kisasa mbeleni huko ili waweze kujinufaisha wao na vizazi vinavyofuata zaidi hapo. Kwa hiyo ninavyoongea na wajenga wao, na sio kwamba naongea kwa ajili ya kujinufaisha mimi mwenyewe. Ndio maana ninaweza nikaweka pembeni mikakati ya kutoa wimbo wa kufanya show ili niongee mambo ambayo najua wasanii wachanga itawanufaisha. Na upcoming artists wananisikiliza sana sababu feedback nazipata, na ndio maana sometimes nakuwa na nyimbo zao mbele.
Sawa, kwenye hilo hilo nataka watu wajue uhusiano wako sasa hivi na SK, kwa sababu kuna kitu uliandika kwenye uli comment kuhusiana na kwenye ile video ya Diamond, na baadaye naye akaja akatweet, watu wakahisi labda amekulenga wewe, na Yani kiujumla ile issue kuongea chochote, hebu leo tia neno ulichokifanya na wao pia walivyokichukulia.
Kwanza Karima Story nitawapiga na mimi nianzie hapo. Alafu baada ya hapo ni kwamba SK salam, salam mshikaji. Sisi wote hii tasnia ni ndogo sana, tunakutana tunaonana, unaona? Mimi niliongea kitu na kama nilivyosema mjumbe apigwi, unaona? Ingawa huyu nitampiga. Mjumbe apigwage, lakini ni kwamba mimi niliongea kwa niaba ya watu wengi. Mimi kila mtu anafahamu na niko ugaibuni. Watu wa ugaibuni walinishinikiza sana mimi kuongelea ile swala. Mimi nilitaka nilipotezee. Nilipotezee, lakini ni swala ambalo ni baya. Tunarudi pale pale. Mimi nilikuwa nilishinikizwa na watu bwana Wakazi, why, why, why?
Ulishinikizo.
Kwa sababu sinajulikana mimi ndio sauti yao. Kwa hiyo wakanishinikiza. Mimi ningelinyamazia, lakini nikashinikizwa na wale watu, alafu na mimi nikakumbuka majukumu yangu yale yale ya wasanii wachanga. Tuweze kuwa tunakuwa makini kuna vitu tunavyovifanya ambavyo vinaweza vikawa vina implication au repercussions Kiingereza, unaona, au kina athari kwetu going forward. Ndio maana nikaamua kulizungumzia kwa namna ile kwamba hii inaweza ikamwathiri. Sasa hivi kama mmesikia mwenyewe, hata nilisikia TV yake juzi, alikuwa anasema yeye analenga mbele. Mbele kuna utaratibu. Mbele sio kama Bongo, unaona? Kwa utaratibu wake ndio kama hivyo, kuelewa vitu gani ambavyo vya kisiasa ambavyo vinaweza vikakuweka katika matatizo. Ndio maana nikasema jamani, tuwe makini katika haya mambo. Sasa wao walichukulia kama mimi nimewataka wao, na nadhani hata walichukulia vile kwa sababu hadi BBC si nani, kila mtu akaigeuza ikawa habari kubwa. Mimi ninavyokuwa naongeaga siongeagi kwa ajili ya kusababisha kitu kikiki au kiwe habari kubwa. Unaona? Na watu wanahisi mimi natafuta kiki ya nini babu?
Wengi wanahisi unatafuta kiki.
Yaani nisaidie nini kiki? Kiki gani yani? Nisaidie nini yani kwa mfano jamani, mimi natafuta kiki ya nini? Mimi Webiro Wakazi Wasira mimi. Kiki inanisaidia kitu gani? Ningekuwa na kiki si mngekuwa nawatajia wanawake na wanalala nao. Si ndio?
Ina maana ni wengi eh?
Sijui. Singekuwa nafanya mambo haya. Yaani kuna mambo ambayo yanajulikana mambo ya kiki. Ambayo ukifanya bwana ili kiki, vioja tunafanya hivyo tu, ugomvi sijui nini. Yaani ningekuwa naweka mambo, lakini mimi kila siku nazungumzia mambo ya msingi na ambayo yanajenga. Hiyo inakuwaje kiki?
Haja kutengenezea mazingira magumu leo hii kusema labda utafanya collab na msanii wa WCB ama Diamond kwa sababu umekosoa biashara hadharani.
Hapana, mimi sina wimbo ambao nataka kufanya nao pia. Kabla baada bado sina wimbo wa kufanya nao. Na hata
Na maswali ya wengi, kwa nini hukuwafuata labda direct mpaka ukaenda?
mimi naelimisha jamii, simuelimishi Diamond. Kama vile wasanii wachanga wanaelimisha bana, muwe makini mnapokuwa mnafanya vitu nje sababu vina implications na repercussions zake. Hicho ndio cha msingi. Sasa wao walivyoleta Uswahili juu yake ndio wasema kama wao Uswahili, mimi Uswahili naweza. Mimi sijawapigia simu kuonyesha kama mimi eti naongea na nyinyi kwenye simu mambo yangu binafsi. Si watafuti, mimi nawatafutia nini? Mimi niko vizuri. Of course tukikutana Marekani tutakaa wote pamoja, nimekuwa show yenu, nimekuja nimewasupport fresh. Na sikusema, sikutoa ripoti eti show yenu ilikuwa mbaya au nzuri, sikusema. Nilisema kitu kuhusu show ya Marekani. Au nifunguke mimi mambo yanayotokea Marekani huko? Nifunguke? Ah, mnacheza nyinyi. Sitaki kiki mwanangu.
Okay, umezungumzia swala la tuzo na Diamond ni msanii mkubwa, lakini Diamond ameweza kusema hadharani kwamba tuzo za Tanzania hazitaki. Kwa upande wako wewe Wakazi unaichukulia?
Diamond amesema hataki tuzo. Naelewa mimi kilio chake cha kusema kwamba hazitaki kwa sababu zinaudhi pale ambapo unavyoona kuna vitu haviko sawa. Lakini tunaanza, hata mirabaa iko sawa. Hiyo nitakuelezea mimi. Mirabaa iko sawa. Tuanze. Charles Mwijage alikuwa waziri wa viwanda na biashara, alisema mwaka 2015 wakati tumeanza mchakato wa mirabaa, anasema waziri wa sanaa Nape, huku wa viwanda vya biashara ambao COSOTA alikuwepo Mwijage. Akasema let's start holistic approach, kwamba unajenga timu kama Barcelona sasa hivi. Tunaijenga timu huku sasa hivi tunaanza kupata matokeo. Yani si kwamba mnarudi chini mnakuwa mwisho kwenye ligi, mnaupiga mwingi, mnampiga Madrid 4, alafu bado mnatafuta viungo wachezaji wa maana at the same time, bado mnapata results. Umeelewa? Sasa wewe ukikasirika kwa sababu hujapenda vitu alafu ukaona miayusho, hausaidii. Ngoja nikwambie, kauli ya Diamond kuhusu Fid Q imetusaidia sisi kuliko miaka 8 ya Diamond aliyofanya kwenye muziki. Sababu kila siku kuna Tuma tunawaita kwenye magrupu hawapo ya umoja wa wasanii, Tuma hawapo, hawajiungi, hawafanyi chochote. Na wao wana sauti kubwa. Jide hayupo, maana usiseme namuonea Diamond, Jide, Alikiba, Harmonize hawajihusishi. Mimi nilimsema Waziri Mwakyembe, nikasema Mwakyembe, Rais Magufuli kasema hatakuwa na dili msanii moja moja. Wewe waziri unaenda kufanya nini WCB? Baada kuja kuongea na Tuma, baada kuja kuongea na shirikisho. Nilimsemaga na nikaanza kabisa kwa Kinyakyusa Ndaga Fijo. Si ndio? Kwa sababu tunataka tujenge tasnia kwa pamoja. Diamond na Jide na Harmonize na Alikiba wakisema hatutaki, mnaifanya kikao. Wale wasanii wakubwa na serikali inawafahamu. Lakini wakazi ambaye kuna watu wengine wanakuambia hata hit song hana, anabwabwaja tu, nikifungua mdomo watu wengine watanipuuza. Unaona? Sio kama ambavyo akiongea Diamond. Kwa hiyo tunawahitaji. Kaongea juzi, wote sisi tulikuwa tunaongea kila siku, mambo naongea, ameongea mambo kidogo. Kila mtu kaogopa kashtuka. Na inawezekana na yeye amechangia kuhakikisha kama vikao kama hivi vinafanyika. Kwa hiyo ushiriki wao katika kujenga Ni muhimu ili mambo tukwenda mbele sasa, baadaye tukishajengewa vizuri, kila mtu arudi kucompete, kuupiga kivyake kiushindani. Lazima tujenge kwanza mazingira ya kushindana ili tuweze kushindana sasa vizuri, lakini sio mazingira mabovu. Wewe unashindana na sisi au unatuona sisi tu umetupita, kwa hiyo unatudharau, wakati mazingira sio stahiki. Alafu zikianza kujengwa nyenzo huku kwa kushindana kwetu kitaratibu, unaanza kuzibeza, hiyo sio sawa.
Okay, sawa. Wakazi, moja kati ya comment ambayo pia imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya ndugu yetu Damian Soul. Damian Soul amekuwa akilalamika kwa asilimia kubwa kumweka kwenye category moja na wasanii ambao pia wanachipukia, watu kama kina Rapture. Msanii chipukizi, umeichukuliaje? I think wewe una uelewa mkubwa sana juu ya mafanikio ya muziki wa Damian Soul. Comment yako ikoje?
Iko hivi, nani aliyesubmit mziki wa Damian Soul? Kwa sababu wale BASATA walisema submit kwenye vipengele ambavyo wewe unadhani unastahili. Kwa aliyesubmit mziki wa Diamond kama alimweka kuna nini, na mimi nimeona screenshot, walimweka sio tu msanii, video vixen. Wamesubmit kama video vixen, alafu wakamsubmit kama msanii chipukizi. Video vixen kweli. Sasa how, why? Nitakuelezea. Wabongo tunapenda sana tuzo. Hiyo inasababisha kwamba namna yoyote ile tutahakikisha kwamba tunashiriki kwenye tuzo. Kwa hiyo tutajiweka kwenye vipengele vingi. Mimi niliweka vipengele viwili, wimbo wa Malkia, mtoto wa kike Malkia na album. Basi. Malkia nimepigwa chini, lakini album imekuwepo. Unaona? Sasa wewe kama uliweka vipengele vipi kibao, unaweka kwenye vipengele vingine, kuna makonki wanakuweka pembeni, kwenye chipukizi unaonekana wewe ni mkubwa kuliko chipukizi, unabaki. It's that simple. Kwa hiyo wewe ulijiweka wapi cha msingi? Lakini vile vile wewe unapojiweka ndio inaamua wewe utakuwa wapi, na nilitoa maelekezo kwa sababu kama mtu akutuma mziki umempotezea.
Kumbe ni wewe, yani hapo
Yaani wewe ujiweke kwenye underground nikutoe nikuweke unapostahili. Nyo. Kwa nini nikupendelee hivyo wakati kuna watu wakubwa ambao wametoa kazi kubwa mwaka huu ambao zilistahili kuwepo hawajawekwa, hatujawa consider, tumewafungia milango ya bati.
ulikuwepo kwenye huo mchakato, ina maana unavyoongea.
Mimi sikuwepo. Lakini nakutumia perception ya kibongo na nitakuelezea hiyo kwa nini nasema hivyo. Academy yenyewe huwezi kuionea. Wewe umeshajiweka hapo. Academy ya bongo na muziki wa kibongo unavyoenda ni umaarufu. Yaani watu waangalie ubora wa muziki, na ndio hata tuzo zimekaa kwamba msanii gani maarufu na sio msanii gani ametoa kazi bora. Tukiangalia aliye trend na umaarufu sio ubora wa kazi. Tukiangalia ubora wa kazi, nitajitetea mimi na albamu yangu, lakini albamu ya Makochari ni noma. Mimi albamu ya Makochari ikishinda nakubali. Alikiba ni maarufu na albamu yake ni kali, lakini it's like ikishinda Mako mimi nitafurahi kuliko chochote. Nikishinda mimi of course nitafurahi kuliko vyote, hata kama nisitahili, lakini ya Mako ni bonge la album. Imetengenezwa. Unajua muziki umepikwa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tuki award muziki kwa kusikiliza, tuwape watu sahihi na siwape watu ambao ni maarufu zaidi katika vipengele. Umeelewa? Sasa sisi hapa hata watu wa academy wenyewe sometimes wanakaa because wanaangalia nani maarufu, nani wimbo wake umeenda mjini kutokana na kupigwa redio na kusikia club na kusikia maeneo, lakini sio ubora wa ule wimbo wenyewe. Damian amekuwa maarufu miaka kama 8 Tanzania hapa. Amekuwa msanii bora miaka kama 8, lakini hakuendaga mjini kihivyo. Kuanzia toka anatoa si ni penzi, kuku, dua la kuku, si nini zote zile, anaimba na kina Joh Makini, hajawahi kuonekana kama vile bana noma. Lazima utamtaja Jux, utamtaja Ben Pol nini kabla ya kumtaja yeye, si ndio? Kwa hiyo alikuwa anaonekana hajaenda mjini. Mapopo ni moja ya nyimbo bora mwaka jana, si ndio? Kwa hiyo ndo kama amekuja mjini. Kwa mtu kukubali kumuona kama ni underground au ni upcoming ni rahisi, kwa sababu kibongo tunachukulia hivyo. Hata mimi pengine ningejiweka kama upcoming na miaka yangu sasa 30 na ngapi sasa hizi, wangesema kwamba na mimi ni upcoming, kwa sababu mimi mwenyewe sijaenda mjini kama Fidi, kama Darasa, kama alivyoenda Chidi Benz, kama alivyoenda FA, kama alivyoenda AY, kama alivyoenda, umeelewa? Unaona Joh Makini, mimi sijaenda mjini kama wao. Ingawa mimi nimefanya mambo mengi makubwa kwa wengine kuliko hata wao. Na iko kwenye document inafahamika, lakini sijaenda mjini kihivyo. Kwa hiyo watu wakisema amejiweka hapa na stahili kweli. Kwa hiyo je, tubadilishe hizo perceptions za kuwapa tuzo wasanii badala ya kuwapa uto muziki. Tukiweka muziki kipaumbele, tutakuwa tunasema engineer, sound engineer bora, producer bora, utunzi bora, yani vile vitu vile vya kimuziki, vitu vya soka vile tunavyovisemaga, ndio tungavikuwa na vya award, na sio kwamba huyu mwenye jina kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninavyoona makosa yamefanyika upande wa Diamond, lakini na vile vile makosa yamefanyika katika hii jamii yetu kwa sio leo, kwa miaka na miaka, kwa sababu amekuwa anajenga hizi nadharia kichwani za kipi ni bora, kipi ni sahihi, kwa namna ambayo ni kidogo sio sahihi kiujumla.